Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea mpango wa ukomo wa bajeti uliowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, ambaye amesema serikali inatarajia kukusanya na kutumia kiasi ya shilingi trilioni 34.88 kwa mwaka wa fedha 2020/2021.
Akiwasilisha kwa wabunge mapendekezo ya mpango, kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka huo wa fedha, Waziri Dr. Mpango amesema serikali itajikita katika kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati na kuhakikisha ukuaji wa uchumi unaendelea na maendeleo ya watu. Kwa taarifa hii na nyingine nyingi ambazo zimejili jijini Dodoma, tuungane naye Asheri Thomas kutoka katika studio zetu za kanda ya kati jijini Dodoma.
Bado upo kwenye safari ya taarifa ya habari ndani ya TBC, mara hii ikiwa ni TBC Dodoma. Karibu sana mtazamaji. Wabunge wakiongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wanapokea mapendekezo ya mpango, kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021.
Bunge hili ambalo limeanza kwa kamati ni bunge la bajeti. Kwa mujibu wa kanuni ya 97 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, tarehe ya leo tunalazimika kupokea huo mpango wa ukomo wa bajeti kutoka kupitia Wizara ya Fedha.
Nachukua fursa hii kuielekeza kamati ya bajeti na mwenyekiti huko hapa kuwa mara baada ya mkutano huu basi muanze mara moja kuyafanyia uchambuzi mapendekezo yaliyowasilishwa na kuzishauri kamati za bunge za kisekta pamoja na kuishauri serikali.
Akiwasilisha mapendekezo hayo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anataja maeneo ambayo serikali itaelekeza nguvu.
Kujenga viwanda vinavyotumia kwa wingi malighafi zinazopatikana nchini zikiwemo za kilimo, madini na gesi asilia ili kukuza mnyororo wa thamani. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata gesi asilia, uanzishwaji na uendelezaji wa kanda maalum za kiuchumi na kongane za viwanda, viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza thamani ya madini na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu.
Waziri Mpango anasema kuyahusianisha maendeleo ya watu na ukuaji wa uchumi ni jambo lisilokuepeka kwa mwaka wa fedha ujao.
Kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili inalenga kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, elimu na ujuzi na huduma za maji safi na salama. Shughuli za miradi itakayotekelezwa ni pamoja na kugharamia utoaji wa elimu msingi bila ada, utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, kuboresha huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni, kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ununuzi na usambazaji wa dawa, ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya, kupunguza vifo vya akina mama vinavyotokana na uzazi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amekutana na vijana wanaopatiwa mafunzo ya awamu ya kwanza ya kilimo cha vitalu nyumba ili kujadili na kutathmini maendeleo ya utekelezwaji wa mradi huo unaosimamiwa na ofisi yake kabla ya kuanza kwa awamu ya pili.
Halmashauri tunachelewa nini kutengeneza mfumo wa kuwalingi hivyo vitalu waanze kuvitumia na kuzalisha kwa faida yao wao wenyewe? Hii benki ya kilimo inamkopesha nani kama sio vijana hawa wa Tanzania ambao ni nguvu kazi ya 50%?
Aidha, Waziri Mhagama ametoa rai kwa wasimamizi wa mradi huo.
Ninaomba greenhouse zote zilizofanyiwa tathmini ambazo hazijakamilishwa vizuri, Katibu Mkuu, makampuni haya yakakamilishe vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana walionufaika na mradi huo wa vitalu nyumba awamu ya kwanza wanaishukuru serikali kwa kuanzisha programu hiyo.
Kilimo cha kisasa kupitia kitalu nyumba kinalipa sana, maana tumeona tunatumia eneo dogo tunapata mazao mengi na ya kutosha.
Ningependa elimu ya kitalu nyumba ifundishwe kuanzia mashuleni kwa sababu vijana imekuwa kama changamoto.
Namna hiyo ndio tumehitimisha mkusanyiko wa habari kutoka hapa jijini Dodoma na kurejesha studio zetu za Dar es Salaam kuendelea na habari tulizonazo. Mimi ni Asher Thomas.
Naam, asante sana Asheri Thomas kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Sasa tuelekee kanda ya Ziwa. Maandalizi ya kuanza kwa kazi ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi wilayani Misungwi mkoani Mwanza yakiwa yanaendelea, wananchi kutoka sehemu mbalimbali nchini wameanza kuchangamkia fursa za ajira zinazotokana na mradi huo.
Vijana kutoka sehemu mbalimbali nchini wamepiga kambi katika kijiji cha Kigongo wilayani Misungwi kusubiri ajira, huku wengine wakijenga maduka, migahawa na nyumba za kulala wageni. Taarifa zaidi na Reda Ndesika kutoka kanda ya Ziwa mkoani Mwanza.
Kazi inayofanyika katika mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi kwa sasa ni kujenga kambi na kusafisha eneo la kazi. Wote waliobomolewa nyumba kupisha ujenzi wamekwisha lipwa.
Na ndio maana mpaka sasa hivi mkiangalia wameshapisha eneo la ujenzi wa daraja na magreda bado yanaendelea kufanya kazi kutoa ule udongo ili ujenzi uanze rasmi.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja unatarajiwa kuwa mkombozi wa maisha ya wengi. Baadhi ya vijana waliopiga kambi hapa wanatoka Dar es Salaam, Kagera, Geita, Mwanza na mikoa mingine, na kubwa lilowaleta hapa ni ajira.
Nimekuja hapa Mwanza toka tarehe 15 mwezi wa 12 ndio nimefika Mwanza hii, na kilichonileta hapa hususan ni ajira. Unaona, mimi ni dereva, lakini toka nilipofika mpaka sasa hivi ajira bado sijapata.
Kazi yangu ni fundi mason, lakini tangia mpaka nimeanza kufuatilia, kwa sababu vigezo vyao ambavyo wamesema kama ni barua kutoka kwa mtendaji kwa mwenyekiti, vyote nimekuja navyo.
Mimi ningeomba tu watuangalie na sisi akina dada, kwa sababu idadi iliyomo humo ni akina baba tu peke yake, lakini na sisi tunaweza. Na akina baba humo wengi wao ni mareba kama kawaida, wanashika chepe. Hata mimi mwandishi ninaweza kushika chepe.
Waswahili husema subira yavuta heri.
Ni barua zote nikafanya nimewaletea. Kama nimewaletea, lakini majibu yao wakawa wanasema kwamba subirini, subirini, ajira sifanye zitatokea. Sasa tumekaa tumesubiri, mwezi wa kwanza umeisha, mazingira yenyewe tunaolala tunalala saa nyingine nje.
Kazi imekaribia kuanza, kwa hiyo tuko tayari kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais alichotupa ndio hicho tunakitegemea kukifanya.
Hata hivyo, watu wakisubiri sana huchoka na tetesi lazima zianze.
Macho ya watu wengi wanategemea huu mradi. Sasa watu hawaambiwi ukweli. Na kwa nini swala kama hili kiserikali, kwa nini ukweli kusiwepo? Kuna nini hapo mbele ndio hatujui. Ndio maana watu wanaona wanaongea kuna rushwa zipo.
Kwa hiyo hatujaweza kuingia humu ndani kujua kwamba HR kweli anachukua hiyo hela, kwa sababu ile hatujatamaki.
Kaleta uvumi kwamba sijui watu wanawekwa kwa rushwa, lakini mimi kwa kweli hilo nalikanusha. Hakuna cha rushwa wala nini, sema kazi bado haijaanza.
Waliolipwa fidia wamejenga nyumba bora, huku wengine wakichangamkia fursa za biashara.
Kwa mfano jengo langu hili linabeba takribani watu 20 kwa wakati mmoja kwa kulala, na upande wa mbele ni hoteli ambayo inaweza kuhudumia watu zaidi ya 120 kwa chakula.
Subira yavuta heri.
Naam, kutoka kanda ya Ziwa na sasa tuvuke maji tuelekee visiwani Zanzibar. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amelitaka Jukwaa la Nishati Tanzania kuhakikisha kuwa linaratibu vyema na kwa ufanisi kati ya taasisi za serikali na sekta binafsi ili nchi iwe na nishati ya uhakika. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa ufungaji wa mkutano wa tatu wa kimataifa kuhusu Jukwaa la Nishati Tanzania uliomalizika visiwani Zanzibar.
Lakini rai yangu kwenu au kwa Jukwaa la Nishati Tanzania ni kuhakikisha kuwa linaratibu vyema na kwa ufanisi, linafanya uratibu kati ya taasisi za serikali, taasisi za kitaaluma, mashirika ya kimataifa na wadau wa sekta ya nishati, na mtoe maoni kwa uwazi, kwa sababu nyinyi mmejijenga kama Jukwaa la Nishati Tanzania. Kwa hiyo angalieni yanayotendeka huko na mtoe maoni kwa uwazi. Kama vizuri semeni vizuri, vibaya semeni tunakwenda siko, tungefanya 1 2 3. Nanyi muwe tayari kushirikiana na hizo taasisi kufanya kazi kwa pamoja na kuona tunaipeleka Tanzania kwenye utoshelevu wa nishati.
Pia ametoa wito kwa wadau hao kuliangalia suala la upatikanaji wa nishati endelevu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo ulikutanisha wadau mbalimbali wa masuala yahusuyo nishati na washiriki kupata nafasi ya kubadilishana ujuzi na uzoefu kuhusu maendeleo ya nishati ulimwenguni.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.